Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Uhamasisho umefanywa kwa wakazi wa Swari eneo la Samburu Mashariki kuhusu mila potovu ya ukeketaji, ndoa za utotoni, mimba za utotoni na umuhimu wa elimu. Mpango huo umefanikishwa na wakfu wa watoto wafugaji la UNICEF Kenya. Mkurugenzi wa wakfu huo Samuel Ladismo amesema kwamba mila hizo potovu hulemaza maendeleo katika jamii, huku akisema kwamba elimu itachangia pakubwa kusambaratisha mila hizo.
Tumeelimisha community ya Swari ili wapate pia kuungana na jamii zingine kuendelea mbele. Tumekuja hapa na support ya UNICEF Kenya na consortium partner wetu MNFGM.
Leo tuliona mengi ambayo hatukuwa tumeona, maamuzi ambayo tulipata kuhusu watoto, kama mambo ya kutahiri watoto tuliona ni mbaya, na wasichana yetu ambayo penye tuliona mara kwa mara anaumia kwa sababu ya mambo ya kutahiri.
Sisi kama wazee wa Suhari tumekataa na tumelani wenye watakeketa wasichana tena. So tunaomba serikali watusaidie, watuletee tena mafunzo mengi juu watu wengi leo wameelewa.
Leo tumefunzwa, tumeona ile madhara yenye hiyo kutairisha inalete. Tumeona mambo tofauti sana. Tumeona hata mambo yenye kama tungejua hatungefanya hata kwa hiyo wakati yote.
Sisi kama wazazi saisi tunataka kufunza watoto yetu kwa sababu tunajuanga sisi ndo tuko number one kwa mimba ya, tuko na shida mingi sana kwa mimba ya mapema, tuko na shida sana, lakini tunafunza watoto yetu waende wasome hiyo mimba ya mapema isikue basi venye ilikuanga.